Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuitazama mezani siku ya leo ni kuhusiana na mechi ya kutafuta nafasi ya kwenda AFCON, ambapo mechi hii imelikutanisha taifa la Guinea dhidi ya taifa la Ethiopia, ambapo mechi hii ilikuwa ni mechi ya kundi H, ambapo ikumbukwe tunakwenda kutazama mchezo huu kwa sababu golikipa namba 1 wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Moussa CAMARA aliweza kupata nafasi ya kucheza katika taifa lake la Guinea, ambapo ikumbukwe Guinea waliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 4-1. Kwa hiyo golikipa wa klabu ya soka ya Simba Moussa CAMARA aliweza kuisaidia timu yake ya taifa ya Guinea kuweza kuibuka na ushindi mbele ya taifa la Ethiopia, ambapo ikumbukwe Guinea wapo kundi moja na Tanzania sambamba na DRcongo. Fahamu mchezo huu. Kwa upande mwingine, golikipa kocha wekundu Msimbazi Moussa CAMARA aliweza kupata nafasi ya kwanza na aliweza kudaka katika dakika zote 90, na dakika 90 aliruhusu bao moja tu. Fahamu timu ya taifa ya Guinea ndio walikuwa wa kwanza kujipatia bao, ambapo tunashuhudia bao la kwanza la timu ya taifa ya Guinea lilifungwa katika dakika ya 18 kupitia kwa Serhou Guirassy, lakini katika dakika 37 Serhou Guirassy akaiandikia timu ya taifa ya Guinea bao la pili, lakini dakika ya 45 Serhou Guirassy akaiandikia timu ya taifa ya Guinea bao la tatu, na ikawa ni hat-trick kwa mchezaji huyu Guirassy ambaye kwa sasa anacheza Borussia Dortmund ya pale nchini Ujerumani. Lakini katika dakika 48 Seboba Cisse akaweza kuiandikia timu ya taifa ya Guinea bao la nne, lakini katika dakika 53 Kanan Markenel akaweza kufunga bao moja, bao la kufutia machozi kwa upande wa timu ya taifa ya Ethiopia. Fahamu Moussa CAMARA aliweza kufanikiwa kucheza ndani ya dakika 90, na katika dakika hizi 90 Moussa CAMARA aliweza kufanya saves 4 za maana, saves 3 zikiwa ndani ya box, huku save moja ikiwa alipanchi mpira. Nafahamu katika wastani ambao Moussa CAMARA ameweza kupata kati ya 10, amepata wastani wa 7.3 kati ya 10, ambapo nyota huu ukiangalia kimchezo alikuwa katika kiwango bora sana, ambapo nyota ameibuka Serhou Guirassy ambaye amefunga mabao matatu, huku Mady Camara akifuatia katika nafasi ya pili, Sebu Cisse alifunga bao moja katika nafasi ya tatu, huku Moussa CAMARA akamata nafasi ya 4 katika orodha ya wachezaji ambao walifanya vizuri katika mchezo wa timu ya taifa ya Guinea dhidi ya taifa la Ethiopia. Na ikumbukwe Moussa CAMARA kwa dakika ambazo aliweza kucheza basi aligusa mipira mara 41 akipiga pasi 30 huku pasi 20 zikifika kwa uhakika. Na ikumbukwe mara baada ya timu ya taifa ya Guinea kumaliza mchezo huu, tunaona kunako msimamo wa kundi H timu ya taifa ya DRcongo ndio wanaoongoza wakiwa wamecheza mechi 3 wana alama 9. Tanzania katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza mechi 3 na alama zao 4. Lakini Guinea mara baada ya kupata ushindi wao wa kwanza, basi timu ya taifa ya Guinea wapo katika nafasi ya tatu wakiwa na alama 3, huku Ethiopia wakiwa katika nafasi ya 4 wakiwa na alama 1. Mechi inayofuatia kwa upande wa timu ya taifa ya Guinea ni mechi itakayochezwa tarehe 15 mwezi wa 10 2024. Mechi Ethiopia itakuwa nyumbani akimwalika Guinea, huku timu ya taifa ya Tanzania wao watakuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakicheza dhidi ya DRcongo. Na mara baada ya mechi hizi kumalizika, tunaona golikipa Moussa CAMARA sambamba na wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania ambao wanacheza Simba, basi moja kwa moja watarejea katika kikosi chekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kujiandaa na mechi ya Kariakoo Derby, Simba dhidi ya Yanga Sports Club, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa tarehe 19 ya mwezi wa 10 mwaka 2024.